Afisa habari na mawasiliano wa vilabu vitatu tofauti tofauti. Hapa namzungumzia Ahmed Abdalla, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Hashim Ibwe naye kutokea pale Azam, na mzee wa suti hapa si mwingine ni Ali Shahabani Kamwe kutokea maeneo ya Jangwani pale kwa Brazil wa Kitanzania, Young Africans Sports Club. Lakini juu ya posti hii ambayo tunakupasha habari za malalamiko za afisa habari aliyekuwepo hapa katikati. Huyu ni Hashim Ibwe akilalamikia hujuma na hata haluki wanazozizua ama wanazozisababisha miamba miwili ya Kariakoo, Simba Sports Club lakini pia Young Africans Sports Club, ya kwamba timu hizi mbili zinapeleka moto ambao si wa kawaida pale maeneo ya Chamazi, Dar es Salaam. Na hii ni baada ya sakata la mchezaji Prince Mpumelelo Dube kuomba kuondoka klabuni hapo. Ni taarifa mbaya kwelikweli na imeshitua, imeumiza akili za watu wengi sana. Afisa habari wa Azam alijitokeza wazi kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kwa kutumia mitandao hii amefikia vyombo vya habari kwa kusema ya kwamba Simba Sports Club lakini pia Young Africans inahusishwa na huduma ya kumnyanyua nyota huyo Mzimbabwe wa kimataifa kutokea pale Chamazi, Prince Mpumelelo Dube. Ni taarifa zenye ukweli kiasi gani? Hakuna ambaye anaweza kuthibitisha, isipokuwa tu Ali Shabani Kamwe alikanusha juu ya madai hayo ya kuinasa saini ya Prince Dube. Alisema kwamba kama klabu haina mpango wowote ule wa kuhakikisha anainyanyua au anainyakua saini ya mchezaji huyo, na alisema kwamba huu si wakati sahihi wa kuwagombanisha wao na Azam Football Club. Wamekuwa wakifanya kazi pamoja, wamekuwa wakishirikiana kwenye mambo mengi muhimu pamoja. Kwa hiyo kwa sasa haina haja ya kuwahusisha Azam Football Club na Young Africans katika swala hili tatanishi kabisa ambalo linaumiza vichwa vya watu wengi. Na je, kwa upande wa msemaji ama semaji la CAF Ahmed Ally hapa alisema nini mara baada ya chakata? Alisema kwamba kama mchezaji hana furaha ndani ya klabu ni vyema aachiwe huru aondoke. Kama mchezaji hana furaha ndani ya klabu ni vyema aachiwe huru aondoke. Hakuna haja ya kuwa na mchezaji ambaye anakutumikia akiwa hayuko tayari kufanya kazi na wewe. Hivyo basi kunaweza kukatokea au chochote kinaweza kikatokea, ikiwemo performance mbaya ya club, anaweza kuipelekea matokeo mabaya ya na klabu hiyo, na hapana shaka ni situation ngumu kweli kweli, ni hali ngumu kweli kweli. Na huyo ni Ahmed Ally akitanabaisha hayo mara baada ya taarifa ya malalamiko kutokea pale Chamazi kutolewa na afisa habari namba 2 wa klabu hiyo Hashim Ibwe. Of course hii ni taarifa ambayo imethibitisha na ni pengine ni taarifa ambayo si nzuri kwa namna moja ama nyingine kwa wale ambao wanaofahamu vizuri mchezo wa mpira wa miguu ambavyo ulivyokuwa biashara kubwa hivi sasa.